Sana, asante sana. Naona muda umetupa kisogo, tumesalia takriban dakika 3. Kevin Siro mkuu anasema kwamba anafuatilia nikiwa maeneo ya Mumias. Asante sana kwa maelezo mazuri. Mtumishi wa Mungu Samuel Onkibet anasema kwamba yuko maeneo ya Kamkuywa, anahitaji pia maombi.
Asante. Amina.
Levi Semoi anasema ninapenda sana mchungaji alivyosema aina za maombi. Bila shaka Musa wa Makale, asante pia kwa ujumbe, anasema anafuatilia kipindi, baada nzuri, mafunzo mazuri. Hivyo ndivyo anavyozungumza na kusema Musa kutoka maeneo ya Makale pale katika kipindi hiki chetu cha Nyota Sunday asubuhi ya leo.
Amina.
Kuna wengi ambao wanahitaji maombi, wako pale nyumbani. Labda kabla hujatoa kauli yako ya mwisho, ni vizuri pia tuweze kuwaombea kwa wale ambao wana imani, maanake umesema mtu anapoinua imani yake basi bila shaka mara nyingi vitu hufanyika hata kabla ya maombi, japo umesema kwamba maombi yanakuweka katika kiwango kile na kukuweka katika hali nzuri, yanakurejesha na kukuweka karibu kabisa na Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Na mimi hivyo ndio mambo yalivyo, kwamba unapoomba uhusiano wako na Mungu unakuwa mzuri.
Exactly.
Na pia kitu muhimu ambacho pia mtu wa Mungu ambaye unafuatilia unaweza kujifunza kutoka kwa mchungaji ni kwamba wakati ambapo unaomba, basi bila shaka pia ukumbuke kwamba ni vizuri kuachana na dhambi. Maana kuna wengine wetu tunaomba lakini bado tunafanya dhambi. Yaani kutoka hapa kanisani ama kwenye kipindi hiki tumeshazungumza, baada ya dakika 1 ushamtusi mtu, baada ya dakika 1 ushamwibia mtu, baada ya dakika 1 ushazini. Yaani tunaomba ndio, lakini matendo yetu pia yanatuweka pabaya.
Ni kweli kabisa. Yanatufanya Mungu anakaa mbali na sisi.
Na akiwa mbali na sisi basi kuna vitu hatupokei.
Ni kweli.
Ni vizuri. Mimi nimejifunza hayo.
Amina.
Naamini kwamba mchungaji, mtu wa Mungu pia ameweza kujifunza.
Amen.
Mchungaji, labda uombee watu ambao wana mahitaji tofauti tofauti, alafu tutakuwa tunamaliza kipindi.
Amina. Amina.
Naam.
Ninaomba niweze kuombea popote pale uliko, na naamini Mungu atakubariki na naamini Mungu atabadilisha maisha yako. Ninapoamini pia wewe naomba uamini mahali popote unaponitazama. Unanitazama Kenya upande wowote ule. Naomba tu Mungu na akabadilishe maisha yako. Wewe unayenitazama kwa Nyota TV, ninaomba uweze kuamini na Mungu akabadilishe maisha yako leo. Unayetutazama Nyota TV Facebook, Nyota TV YouTube, Mungu na akabadilishe maisha yako hapo ulipo kwa hiyo screen. Amini tu na nikuombee na ukaweze kubadilishiwa maisha yako. Kitu ya kwanza kabla sijakuombea, naomba uinue mikono yako tu kwa screen yako. Nyoosha tu mikono yako kwa screen hapo ulipo na Yesu akabadilishe maisha yako. Amini. Bwana Yesu, naomba Yesu Kristo uonekane sasa na tukajidhihirishe. Yesu Kristo, tawala majira haya, achia neema yako na ukuu wako. Achia uwepo wako Baba yangu. Kuna watu mbalimbali wanaonitazama majira haya. Kuna watu mbalimbali wanaonitazama hapa Nyota TV. Yesu Kristo mfalme amani, ninatuma uponyaji yule aliyeko kwa hospitali. Pona katika jina la Yesu Kristo, uliyefungwa ukafunguliwe. Pona na ukatoka katika hizo vifungo zote. Natuma roho mahali popote uliko. Yesu na akaingia ndani yako na akabadilisha hiyo machozi. Aondoe ulemavu kwako, aondoe magonjwa kwako, aondoe hizo laana za wazazi, hizo laana, madhabahu ya family, family altars sing'olewe majira haya katika jina la Yesu Kristo. Hizo vifungo zote zikatike katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, I set you free. I set you free. Hayo magonjwa ya kuachilie, umaskini kuachilie, madeni kuachilie, mahangaiko ya kuachilie, uwepo wa shetani kwa kuachilie. Na leo hii anga yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe. Receive your star in the mighty name of Jesus. Receive your star in the mighty name of Jesus. Receive your star in the mighty name of Jesus. Receive your star in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa na kutoka katika hizo vifungo. Kuanzia sasa na kutoka kwa hizo laana. Kuanzia sasa na kutoka kwa nguvu za giza. Kuanzia sasa na kutenganisha na kila roho yote ya uchawi. Kuanzia sasa na kutenganisha na kila roho yote ya waganga. Kuanzia sasa pokea wokovu. Kuanzia sasa pokea roho mpya. Kuanzia sasa jazwa na roho. Ajazwa na roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus name.
Amen.
Amina. Unayetazama mahali popote pale ungependa kuokoka, ninaomba urudie nyuma yangu maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninaacha kwako, naomba unisamehe makosa yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka ya ukweli, nimeokoka ya ukweli. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Bwana Yesu, ninatangaza kuwa kuna nguvu zako, huyu ambaye amekupokea, ninaomba ukambariki na umjaze na Roho wako popote pale ananitazama. Yesu, ninaomba ukambariki, achilia neema yako na kibali chako, uwepo wako ukatawale juu yake, neema yako itawale juu yake, mapenzi yako na nguvu zako zijae juu yake. Kuanzia sasa muongoze kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Amen.
Amina. May God bless you so much.
Amen.
Ukiwa uko mbali sana, unaweza ukatafuta madhabahu mazuri, ukaingia ukamtafuta Mungu. Lakini kama uko maeneo ya Kakamega, popote pale uko, njoo nikulee kama mwana. New Life Prayer Center and Church, Mumias Ekero. Ukifika Ekero, ukiuliza Pastor Caleb, utaonyeshwa tu. Wananijua sana, kiboko ya wachawi. Ukifika Ekero stage, tuko mahali kunaitwa Ikoshe. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Ungesema kwamba unataka kunipata nikaweze kukuombea hata kwa simu. Ninakusomea namba yangu ya simu ukaweze kuichukua. Namba yangu ya simu ni 0707 233 022. 0707 233 022. Unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanipata WhatsApp, unaweza ukanipata popote pale kwa mitandao, Facebook, YouTube. Mungu akubariki sana. Kwa majina ni Pastor Caleb Mshindi, kiboko ya wachawi.
Asante.
God bless you.
Asante. Nakuombea baraka mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Asante, wasalimi pia waumini pale kanisani, na bila shaka Mungu akijalia tena tutakualika ili ukaweze kuendelea kuwabariki watu.
Amina. Amina.
Leo tumezungumzia maombi na najua kwamba mtu amejua umuhimu wa maombi na kwa nini aombe na kwa nini aende kanisani.
Amina. Kabisa. Amen.
Yote hayo ni kwa sababu yako mtazamaji, na ili kuweza kujikuza na kukua kiroho.
Amina.
Mimi naitwa Patrick Kanga na nimekuwa nawe mtazamaji katika kipindi hiki asubuhi ya leo.
Amina.
Nasema asante kwa kuweza kuungana nasi na kubarikiwa nasi asubuhi hii. Naomba Jumapili ijayo pia kuweza kuungana nasi ili tukaweze kubarikiwa kabisa katika kipindi hiki cha Nyota Sunday. Leo tutabarikiwa na nyimbo tu za Injili, manake mtumishi wa Mungu Askofu Wandera hatakuwepo leo katika ibada zetu za mwendo wa saa 2. Kwa hivyo utabarikiwa tu na nyimbo za Injili katika runinga hii ya Nyota TV. Asante kwa kutazama. Bye bye.